Mungu tumeamka salama. Ningeanza kwa kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi. Naitwa Simon Maigwa. Ningependa kutoa taarifa ya matukio ambayo yametokea katika mkoa wetu wa Ruvuma. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma limepokea matukio mawili. Tukio moja limeripotiwa wilaya Songea, ambayo ni tukio la mwanafunzi kujinyonga. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 5 2021 majira ya saa 6:30 mchana huku katika pori linalomilikiwa na Seminari Kuu Peramiho, kitongoji cha Amani, kijiji cha Nguvu Moja, kata Peramiho, wilaya Songea, mkoa wa Ruvuma, binti aliyejulikana kwa jina la Sofia Joel Mbano ana umri wa miaka 19, ni mngoni mwanafunzi kidato cha 5 shule ya sekondari ya wasichana Peramiho, alikutwa akiwa amejinyonga juu ya mti kwa kutumia kamba ya manira. Mtoto huyo kabla ya hapo wakati ya alfajiri ya saa 11 tarehe 11 mwezi wa 5 2021 walikuwa wamefuatana na sisi na wanafunzi wengine kwenda kusali kama ilivyo ada katika shule hiyo, lakini ghafla alistuka akasema anarudi, kuna kitu amesahau. Na toka kipindi hicho hakuweza kuonekana. Taarifa zikaripotiwa kituo cha polisi na matangazo akatolewa maeneo mbalimbali. Hatimaye jana akakutwa amejinyonga. Chanzo cha kifo chake ni msongo wa mawazo, kwa sababu tumefuatilia katika familia yao na maeneo mengine na hata shule alikokuwa anasoma hakukuwa na ugomvi wowote, lakini imetokea kwa mazingira hayo ambayo nimeyaripoti kwa sasa. Ni sahihi, mimi mwenyewe nilifika eneo la tukio, mwili ulikuwa umeshaharibika sana. Daktari alifanikiwa kuufanyia uchunguzi mwili ule, labda tukihisi pengine tunafikiri amenyongwa au amejinyonga, lakini baada ya uchunguzi wa daktari umeonyesha kwamba alijinyonga mwenyewe. Kulikuwa hakuna dalili yoyote kwamba kulikuwa labda kuna shinikizo la kutoka nje ya yeye mwenyewe. Baada ya uchunguzi kuthibitisha kwamba huyu kifo chake kimetokana kujinyonga, mwili ulichukuliwa na ulikwenda kuzikwa na ndugu zake. Kwa hiyo na ndugu zake katika mahojiano hawana malalamiko ya mtu yeyote kuhisi kuhusika na kifo hichi, lakini wanasikitika tu kwa maamuzi magumu aliyofanya huyo binti. Rai yangu ni kama nilivyosema hapo kwamba chanzo cha tunaona kwa jinsi tulivyostudy lile tukio ni msongo wa mawazo. Inaonekana katika ile familia kuna mvutano kwa maana kwamba wanaonekana aliyekuwa anamtunza na kutoa matumizi ni mshangazi yake. Kwa hiyo inaonekana kiwango alichokuwa anamsaidia kilikuwa ni kidogo kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo inaonekana kulikuwa na mvutano kwa sababu baba yake mwenyewe yuko, inadaiwa kwamba yuko huko Morogoro. Hata yani kuna hali unajua mabinti wanakuwa na mahitaji mengi. Kwa hiyo ndio maana kwa baada ya kuchunguza inaonekana ni msongo wa mawazo uliokuwa umepelekea hali hiyo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ndugu zangu, sisi wazazi ni vizuri kuwa karibu sana na hawa watoto, hasa wanapokuwa kwenye makundi yanayochanganyikana. Na wakati mwingine watoto watambue uwezo wa wazazi. Wazazi wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Sasa wanapofika shuleni, wakati mwingine kuna kujilinganisha maisha. Ni vizuri wazazi wakashirikiana katika kusaidia watoto kuepusha misongo ya mawazo na kuchukua maamuzi kama ambayo tumeshuhudia. Mtoto huyu kesho angeweza kuwa ni kiongozi mkubwa sana serikalini, lakini tumempoteza kwa sababu wakati mwingine hatukuwa karibu na kujua hisia zake na kuweza kuzifanyia kazi.